Kwa hivi sasa. Simba Queens ukifanya vizuri wamekuwa machampioni, lakini vile vile Simba kubwa wanaume wamekuwa machampioni tena kwa mara ya 4 mfululizo.
Na hapo hapo kwenye Simba Queens, mabingwa wa ligi ya wanawake kwa mara mbili mfululizo, ama kwa mara ya pili mfululizo.
Ni mara mbili mfululizo, kwa mara ya pili mfululizo.
Simba ya wanaume kwa mara ya nne mfululizo.
Kaka zao mara 4 mfululizo, wadogo zao mara 2 mfululizo.
Ndio.
Je, msimu unaokuja hizi timu zingine zitakubali kuendelea kutolewa nishai hivi ama namna gani?
Msimu ujao huo.
Lakini kumbuka kwamba machampioni hawa wanaenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya vilabu barani Afrika kwa wanawake na kwa wanaume.
Ndio. Ya kabisa.
Kwa upande wa wanawake, kwa mujibu wa ratiba ilivyokuwa, michuano hii ya soka la wanawake barani Afrika, klabu bingwa ya wanawake ilikuwa inaanza katika hatua ya awali, na upande wa CECAFA wao ilikuwa waanze tarehe 17 kule Nairobi nchini Kenya.
Ndio.
Lakini Simba jana baada ya shamra shamra za kupokea kombe lao, Simba Queens wakapata taarifa kwamba mashindano hayapo tena katika tarehe iliyopangwa.
Ndio.
Nini hasa sababu? Linathibitishwa hili na kocha wa timu ya Simba Queens Musa Hassan Mgosi, ambaye yeye anatuthibitishia juu ya kikosi kutokusafiri kwa sababu kilikuwa kisafiri hii leo kuelekea Nairobi nchini Kenya.
Musa Hassan Mgosi.
Maandalizi kama maandalizi, nashukuru Mungu anaendelea kuenda vizuri, lakini kwa taarifa zilizopo jana ambazo tumezipata, timu ilikuwa isafiri kwa usiku wa jana kwa maana kuelekea Nairobi, lakini kuna marekebisho au ligi imesogezwa mbele ambayo ilikuwa ifanyike Kenya tarehe 17 imesogezwa mbele tena, kwa maana timu bado tunaendelea na maandalizi na safari haitokuwepo kwa kipindi hichi, kwa maana mashindano yamesogezwa mpaka mwezi wa 8. Kwa maana sasa katika mechi ya jana au katika sherehe za jana, baada ya kumaliza nilivunja kambi. Baada ya mchezo wa jana na sherehe za jana, tulivunja kambi baada ya mashindano ya CECAFA, kwa maana mashindano ya kimataifa kwa upande wa CECAFA katika upande wa wanawake yalisogezwa mbele kutokana na sababu ambazo hazijua CAF na CECAFA, kwa maana sasa timu tumevunja kambi kwa siku 4, kwa maana wachezaji kwenda majumbani, lakini kupanga panga vitu vyao vizuri, na Jumapili kurudi kambini na Jumatatu kuendelea na programu ya kuendelea kujiweka vizuri katika mashindano hayo, lakini kwa Simba Day na kuendelea na vitu vingine ambavyo vipo mbele yetu.
Na tumeona jana kuna nyota mpya ambaye amejumuika kwenye kikosi chako. Unamzungumziaje kwa kipindi ambacho umemtazama? Unadhani ataongeza kitu?
Kwanza ile kisasaa kwa mchezaji huo, kwa maana wengi wamekuwa wakizungumza Marekani ndio mchezaji wa Simba, si Marekani yuko Simba, hapana. Kwa maana mchezaji yule ni Tanzania ambaye anatoka Marekani na yuko Tanzania kwa likizo ya shule imefungwa, kwa maana hajasajiliwa Simba na wala hayupo Simba. Kwa maana hiyo tulimkaribisha kwa baada ya kuona picha zake na video kutumiwa, kuna mchezaji Marekani Tanzania na nini. Kwa maana jana nikampa dakika 10 ya kuweza kuona uwezo wake, lakini pia kumpa support kwa kile ambacho anakipenda. Kwa maana hiyo sasa anaweza kama ni balozi kwa upande wa Simba huko anaposoma shule Marekani kuitangaza Simba vizuri, kwa maana hayupo katika utaratibu wa Simba wala usajili wa Simba.
Musa Hassan Mgosi, kocha wa timu ya Simba Queens. Kwamba yule mchezaji jana nimeona katika mitandao ya kijamii wengi walidhani kwamba Simba wamemsajili yule mchezaji.
Yeah. Ya, ni kweli, lakini Mgosi amezungumza hapo kwamba alikuwa nchini Marekani huko, kwa hiyo yupo likizo hivi sasa. Naye pia anapenda masuala ya michezo, akaona mama yake alienda kuomba ama wazazi wake walienda kuomba pale apate kidogo mazoezi katika namna moja ama vipi kujiweka fiti, basi Simba wakampokea na ni ungwana tu. Kwa hiyo si kwamba amemsajili rasmi, si mchezaji wa Simba rasmi, ni mchezaji ambaye yupo likizo, lakini anaendelea kupata mazoezi.
Amemtazama kocha akamtazama na yeye amesema kwamba kwa jinsi akimwangalia wataendelea kumfuatilia. Ana umri mdogo sana, miaka 13, lakini kwa muonekano ukimwangalia unaona miaka 13.
Miaka 13 yule? Eh?
Miaka 13.
Umesoma vizuri? Umesoma vizuri?
Mimi nimesikiliza interview moja wakati anahojiwa mzazi wake.
Sawa.
So, kwa nini?
Sawa. Mwili wake tu umenitisha ndo maana.
Anakula vizuri.
Nilikuwa nauliza tu kuthibitisha. Sio kama najua chochote.
Iko hivyo na michuano inaonekana CECAFA kama vile walikuwa hawajajipanga. Mashindano yalikuwa yaanza tarehe 13 na tarehe 17.
Yeah.
Tarehe 17, kwa hiyo timu sasa inabidi watulie, watarejea tena kambini mwezi wa 8, sio mbali sana, ni baada ya kama wiki mbili hivi basi ndio wataelekea huko. Bana, ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.